Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa. Mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Mume wangu,
Ona hapo hapo
mume wangu,
Mke wangu,
maji ya kuoga tayari.
nyumba nayoishi amani hakuna kabisa. Mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka
Sasa na leo sio mara ya kwanza.
umeweka ya kutosha lakini
Yanatosha.
Mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, kumbe anamdangia baba mwenye nyumba naye, huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Kuna mtu?
Kuna mtu.
Ah, baba mwenye nyumba. Oga haraka, mimi nataka niwahi.
Mm?
Oga haraka, mimi nataka niwahi. Vipi baba mwenye nyumba, mbona kicheko?
Hamna. Unawahi unakimbilia wapi na wewe?
Naenda kazini kwangu mwenzio, oga haraka.
Hivyo ulivyo mke wangu hajakuona.
Hata hajaniona, kwani namuogopa? Au mnaoga wawili huko ndani?
Hamna, niko mwenyewe tu, niko mwenyewe tu.
Mbona unachelewa?
Niko peke yangu.
Au ije tuogewe?
Mpangaji mpya una mambo
Hivi vitu vya kawaida baba mwenye nyumba.
na unaonekana unayaweza.
Usiniambie mke wako hayawezi. Mke wako hayawezi.
Mke? Nani ana mke?
Wewe si una mwanamke. Ile siku nilipokuja kupanga hapa mkanisanisha mkataba ukaniambia huyu ni mke wangu. Au umesahau?
Ah, ni mke wangu ila sio kivile.
Kwa hiyo hata mimi naweza nikapata eh? Nafasi yangu inaweza ikawepo. Naweza kupata nafasi.
Unajua unanipa majaribu wewe. Uwe mpangaji mpya wewe.
Hey, baba mwenye nyumba huyo. Una baya.
Ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa.
Au unaoga na mkeo? Hebu ngoja nikuchungulie.
Hamna bwana. Subiri bwana wewe.
Oga basi haraka. Au nje tuoge wote. Maana naona kama unanichelewesha fulani hivi.
Hamna bwana. Wajua nini mpangaji mpya? Natamani unajua hivyo unavyofanya mimi mwanaume ujue.
Mimi niko tayari niingie. Unamwogopa mkeo?
Wewe, mbona unasimama hapa na kati unajua humu ndani kuna mume wa mtu?
Hapa kuna vyoo viwili. Kuna bafu mbili hapa. Mimi nasubiria amalize kuoga na mimi nioge. Hiyo ni shida.
Yaani kumbe ndo huna adabu kiasi hiki.
Mimi sina adabu au wewe?
We jinga, fanya haraka utoke huko.
Namalizia mke wangu, nakuja.
Baba mwenye nyumba, oga haraka. Huyu mfano wa mwanamke hapa nje anakusubiria. Mwanamke mwenyewe kakomaa huyu hatari. Sasa ulimtendea nini?
Mke wangu usimsikilize fitina huyo.
Fanya haraka utoke.
Naoga.
Fanya haraka.
Haya.
Bado tu.
Namalizia mke wangu.
Baba mwenye nyumba una hatari.
Aya, toka.
Mwanamke mwenyewe ndo huyu.
Toka bana.
Natoka mke wangu, natoka.
Nikusaidie mwenyewe. Dada jishikilie.
Mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyoishaua.
Hello.
Halo.
Yes, mpenzi wangu. Niambie.
Poa tu, ehe. Niambie, ile hela nitaipata leo? Maana nataka niongezee ninunue kitanda. Hapa nilipo nimelaza tu godoro na vitu vingine vidogo vidogo. Yaani huwezi amini, hapa ndani pana boa.
Basi tu.
Hakuna shida mpenzi wangu, nafikiri hilo tutalifanyia kazi na litawezekana kwa 100%. Nisipokupa wewe atapewa nani tena mpenzi wangu? Honey, chocolate, biscuit, ukwaju, ndimu, nyonda mkaliaini, majina yote na kuita wewe kisusio changu, kiboko yangu, everything. Kwa hiyo kuwa na amani chakudeka wangu.
Wow jamani, nasikia raha na furaha kuitwa cha kudeka wako. Nikwambie kitu mume wangu, wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza kuniambia maneno mazuri. Niseme tu wewe ndo kiboko yangu na ndo kila kitu katika maisha yangu.
Sawa bwana, lakini usije ukaniacha.
Ah, we siwezi kukuacha kwa bahati mbaya wala kwa kukusudia.
Jiandae uweze kuja na tukutane pale pale tunapokutanaga. Na imani kila kitu kitakuwa sawa. Ujue na kukubali sana
Kweli eh,
sana, zaidi ya sana, na sikufichi, nimekuzidi umri kwa miaka mingi sana, lakini ninapokuwa na wewe faragha unanifanya niwe mdogo zaidi yako, na kama ujuavyo, mimi nimekuacha wewe mkubwa katika mapenzi, lakini nimekubali kuwa mdogo nikiwa kwenye mapenzi.
nakupenda sana.
Kwa kuwa nimeshakupangia hapo, kila kitu utafanikisha. Chochote utakachokitaka mimi nitakupa kwa wakati.
Kweli
Bwana, ukiwa na mtu kama mimi lazima uhudumiwe. Sasa unakuwa na mwanaume mtu mzima afu akuhudumii ndo nini? Sasa achana naye. Alafu sasa hivi hamna mapenzi ya asante baby. Mimi nakuchana. Hata ukiachana na mimi kuwa na mwanaume mwingine ambaye ana kipato anaweza kukuwezesha.
ni kuahidi tu sitokuwa na hao wanaume ambao unawasema.
Hivi mume wangu, hem, tuwekane wazi. Kabla ya wewe kumleta huyo mpangaji humu ndani, ulikuwa unamfahamu?
Sasa mke wangu mimi nimfahamie wapi huyu mtu? Si ndio sote tumemuona hapa hapa kaletwa. Mimi nilikuwa simjui. Lakini haya yote mke wangu umeyataka wewe. Mimi nilikuwa sitaki mpangaji kwenye nyumba yangu, lakini umeniforce mpaka kaja mpangaji. Haya, tutafanyaje sasa?
Jinga, mimi nina ombi moja. Ninaomba umrudishie huyu dada kodi yake, ahame humu ndani.
Kodi? Mimi sina hata sense 5. Hiyo hela naitolea wapi sasa hivi? Lakini mke wangu, wewe pesa yote si umechukua wewe?
Ndiyo, nilichukua hela yote, mimi tayari nimeshatuma nyumbani, na hapa bado nadaiwa kama shilingi 40,000.
Hatuna jinsi ya kufanya. Na hiyo 40 ikiwezekana tumkope tena naye atukopeshe pia.
Baba mwenye nyumba, mi ndo natoka hivyo, nadhani nitachelewa kurudi. Naomba nikichelewa mfungulie mlango, na kama utakuwa umelala, naomba uniwekee namba yako ili nikirudi mimi nakupigia unafungulia mlango.
Nitakufungulia.
Utanifungulia? Ah, bye.
Mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya
Umesema utafanya nini?
Nitamfungulia mlango.
Wewe ndio umfungulie mlango?
Sasa mke wangu, tumwache alale nje wakati mtu kashalipa kodi yake? Au basi haya, utamfungulia wewe sasa. Haya, utamfungulia.
Jinga, ninaomba ufanye utakavyofanya, umrudishie huyu dada kodi yake, aondoke humu ndani.
Mke wangu, hiyo 360,000 mimi saizi naenda kuitolea wapi?
mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji
Acha tu tukabiliane naye mwaka mzima, mwaka ukiisha atahama ataenda zake anapopajua. Hii supu mke wangu tushaikoroga, acha tu tuinywe.
nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, kumbe anamdangia baba mwenye nyumba naye.
Dada Lishaka, nilikuwa naomba umtafute mpangaji mwingine Ili huyu aliyepo sasa hivi tumrudishie pesa yake aondoke. Simtaki.
Unajua shaka huwa sinaga mashaka kwenye kazi yangu, lakini hii habari ambayo unaniletea kwamba nitafute mpangaji, huyu mpangaji amekusumbua sumbua, sijui ana changamoto moja mbili tatu, umtaki, unanifanya napata mashaka sana. Shida nini? Ama huyu mpangaji aliyopo ana changamoto hii?
Okay, iko hivi. Huyu mpangaji wako ni ana tabia mbovu, ni muhuni, ni malaya, yaani nahisi hata huko alikotoka ameshashindikana. Kwa hiyo mimi ninaona kabisa tunakoelekea atakuja aniharibie maisha yangu, ataniharibia ndoa yangu. Sitaki Shaka. Ninaomba utafute tu mpangaji mwingine ili huyu aweze kuondoka humu ndani. Simuhitaji, nimechoka.
Unajua ungeniambia labda sababu nikajua wapi na kusaidia kwa uharaka. Unajua ukiniambia tu anakusumbua na nini pasipo kuniambia sababu na napata wakati mgumu kujua namna gani nikusaidie. We niambie tu kama labda na mambo ya kichawi, mambo ya imani za kishirikina, unasikia maluelue usiku, labda sio msafi, unajua mnashare sebule, labda umempangia siku za kufanya usafi hafanyi, chooni labda hafanyi usafi. Unajua kuna ile mtu anakusumbua kiasi kwamba mpaka we unaona huyu hapana. Na ukizingatia huyu ni mpangaji mpya, hata mwezi sidhani kama amemaliza. Sasa changamoto zake kubwa ni zipi dada?
Shaka, hebu tafuta namna. Wewe ni dalali, tafuta mpangaji mwingine ili akipatikana huyo huyu tumrudishie hiyo pesa yake aondoke. Mimi simtaki, nimechoka, simuhitaji kabisa ndani kwangu.
Ile pesa unayo ili niweze kumrudishia?
Hiyo hela tayari mimi nimeshatumia, na ukumbuke kabisa nilikwambia tafuta mpangaji tumuweke humu ndani kwa sababu ya shida tu. Wewe mwenyewe unajua kabisa humu ndani kukuwa hakuna mpangaji yoyote. Sasa mimi nitakaa na hela mpaka sasa hivi?
Dada, unajua huyu mpangaji ni mtu ambaye mimi nafahamiana naye na huwa tunawasiliana mara kwa mara, nimtafutie vyumba, na ndio maana nikamleta hapa. Ameweza kulipa hela yote ya miezi 12, 30,000 30,000 ya hii nyumba yako. Kama unavyojua hii nyumba yako ni nyumba expensive. Kwanza unaona tiles, ukitazama ndani huko kuna magypsum, nyumba inapendeza, yani ina kila sifa ya yeye kulipia 30,000 kwa mwezi. Sasa hiyo 360,000 kama hauna na umeshaitumia, unafikiri tunampa nini ili aweze kuondoka hapa? Na kama ujuavyo ni vigumu sana kumpata mpangaji mwingine ambaye atakuja alipe hiyo pesa ya mwaka mzima.
Shaka, wewe ni dalali, tafuta mpangaji.
Natakiwa unipe muda ili nijaribu kuona namna gani nakusaidia. Naomba niondoke.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoisha maana kuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba naye.
Kwa hiyo kama itawezekana, naomba unisaidie kutafuta mpangaji.
Mpangaji mwingine wa nini tena? Na utamweka wapi? Pale nyumbani kwako penyewe ni chumba kimoja tu ambacho kinahitaji mpangaji, na nimesikia kuwa mpangaji ushapata. Sasa huyu mwingine unamhitaji utamweka wapi?
Ndiyo, mpangaji yupo, lakini kama wewe una uwezo wa kunisaidia, nisaidie ili tupate mpangaji mwingine yule aweze kuondoka.
Kwani kuna tatizo lolote ile ambalo linaendelea pale nyumbani kwako na huyo mpangaji?
Kama unaweza kunisaidia kutafuta mpangaji, nisaidie. Yule dada mimi nimechoshwa na tabia zake. Hana tabia nzuri, hana adabu, hajiheshimu. Kwa hiyo mimi sidhani kama naweza kuendelea kumvumilia.
Lakini niseme kwamba tatizo hili nimeleta mwenyewe, kwa sababu mwanzo ulinifuata ukasema kwamba unahitaji mpangaji, na mimi niliweza kupambana huku na kule kutafutia mpangaji aliye bora na mwenye nidhamu na busara kuishi pale nyumbani kwako. Tena alikuwa ni ustazi ambaye ana maadili safi na kila kitu ambacho kinaendana na hadhi ya nyumba yako, na akaweza kusema yuko tayari kulipa miezi 8, lakini wewe ukadai unahitaji mpangaji wa mwaka mmoja. Lakini wewe ukaona kwamba mimi sitoshi, ukaona nizunguke kutafuta mdali mwenzangu Rasta, akakuletea mpangaji ambaye mimi simjui. Leo hii unaona kwamba tena hafai. Sasa ukiniambia kwamba leo hii nitafutie mpangaji mwingine, aliyakuwa mimi nishamaliza jukumu langu. Kama ungenisikiliza mimi, Sidhani kama shida zote zingekuwepo hizi. Ungekuwa na chumba kingine pale nyumbani kwako, nilikuwa naweza kutafuta na kuleta mpangaji pale, na ukashindwa kunisikiliza mimi ukanizunguka. Mbona mawazo yako mbali sana ghafla? Shida nini tena? Vipi?
Kwa hiyo ndo hivyo, we kama utaweza tu kunisaidia kutafuta mpangaji mwingine nisaidie tu.
Nisikufiche, siwezi kufanya hiyo kazi. Labda kama kuna chumba kingine pale nyumbani kwako, utie mpangaji mwingine tena atakayekuwa bora na ambaye hamtasumbuana tena. Kama hakuna, kwa heri.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi amana kuna kabisa. Mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya, mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
No. Vipi tena, mbona unachukua muda mrefu hivi?
Huko ndani kuna shughuli inafanyika.
Jamani, mwingine.
Shughuli?
Ndio hiyo shughuli yenyewe.
Huyo mpangaji mpya ana vituko,
Hivyo hapa nasubiri wamalize mambo yao na mimi ndo nikaoge.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya.
Huyu naye nani?
Mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji
Ndio kama unavyoona.
muone anavyojibinua, nyumba anayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba
Mke wangu. Yaani hapo
Mwingine.
ngoma anayokenge hapo, kivumbi kipo mtoni huko.
Hivi utaratibu umeanza lini jamani? Hiki si ni choo tunakitumia watu wote, lakini mbona hamna ustaarabu?
Ila hayo yote umeyataka wewe mke wangu.
Lakini wewe ndo fadhausi hapa, unazubaaje hivyo? Unashindwa kuingia ukaoga jamani?
Mke wangu, kuna mwanamke huko ndani, niingie hivyo hivyo?
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo
Jamani, mwingine.
Unaenda wewe dada wewe.
Kwani wewe hauhitaji huduma jamani?
Wewe koma wewe, huyu ni mume wa mtu. Koma tena, fanya lako upishe huko mume wangu aoge.
Alafu wewe dada, siku hizi nakuona unaona mdomo mdomo sana, unakuwa unafuatilia mambo yangu eh? Mimi hapa nimelipa kodi, tena sio kodi, sio ya miezi, mwaka mzima. Kwa hiyo niache nifanye mambo yangu. Baba mwenye nyumba, njoo nikuonyeshe hata kidogo.
Yaani wewe dada, sikupendi, sikupendi kwa sababu ya tabia zako chafu.
Alafu we kama ni mwanamke lijali uliyekamilika, kwa nini usinitafutie pesa zangu ukanirudishia ili mimi nisepe zangu eh?
Jinga. Nitakuja kupata kesi mimi ya mauaji. Nitakuja kupata kesi mimi ya mauaji.
Lakini mke wangu, haya yote umeyataka wewe. Mimi nilikuwa sitaki mpangaji hapa. Wewe ndo umelazimisha tulete mpangaji. Sasa hili umelikoroga mke wangu, linywe. We linywe tu.
Alafu kitu usichokijua, usinitishe kupitia ili gofu lenu. Mimi naishi kwa pesa zangu. Mjinga wewe.
Mimi mjinga?
Ndiyo, wewe ni mjinga.
Mjinga. Ananiita mimi mjinga? Hivi huyu ananijua vizuri lakini.
Ndiyo, wewe ni mjinga. Yaani binti mdogo unakuwa limbukeni wa maisha. Ngoja nikwambie jambo usilolijua. Watu wote waliojenga hapa mjini ni woga wa maisha, na ndiyo maana sisi tusiokuwa waoga wa maisha tunaishi hapa mjini kwa kutumia pesa zetu, na hatuna shobo za kujenga jenga. Mbuzi Katoliki wewe.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji
Kwa ndo hivyo ndugu yangu, mi pesa ya kukuazima sina, ninayo pesa ya kukupa ili iwe yako tu ya moja kwa moja.
Ikawa yangu moja kwa moja kivipi yani?
Namaanisha sina pesa za kuazimana azimana. Kama unataka nikupe pesa iwe yako mazima.
Hapo sasa nimekuelewa ndugu yangu. Ehe, naipataje pataje hiyo pesa? Kwa sababu nina shida ya muhimu sana, na kama nitaipata kiuharaka utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu.
Kwanza ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Nilikuwa na shida kama na 360,000.
Oh, kumbe unahitaji pesa ndogo hivyo. Hata ungehitaji milioni ungeipata, ila tu kupitia mtaji ulionao wewe mwenyewe.
Mbona mimi sina mtaji wowote? Una maana gani?
Yaani wewe bwana, Waswahili walisema kimfaacho mtu chake, na wewe unacho kinachokufaa, ndo ukitoe basi ili upate hizo pesa. Kuna mwanaume mmoja hivi ana uwezo kukupatia hizo pesa unazozihitaji, tena hata na zaidi, ila tu mara baada ya wewe kumpa penzi, unajipatia pesa zako kiulaini kwa haraka.
Kwa hiyo kumbe hizo pesa unazosema mimi nitazipata kiurahisi, unataka mimi nikajiuze, si ndio?
Hilo jibu, uliza swali basi. So hizi pesa zinapatikanaga kwa urahisi urahisi hivi, utajijua mwenyewe.
Samani dada, hivi unaitwa kuwa napafahamu sehemu ambayo wanakopesha pesa kwa haraka?
Mm.
Nina shida ya muhimu sana.
Mm. Hapana, kwa watu binafsi mimi sijui, ila najua kausha damu.
Kausha damu?
Ndiyo,
Kausha damu ndo nini?
kausha damu ndugu yangu, ukichukua pesa yao muda wa marejesho, yaani lazima utairudisha kwa hali yoyote, uwe unaumwa, uwe mzima, uwe sijui una tatizo gani, yani wao hawajali, yani muda wowote watakapotaka pesa yao, wewe lazima utairudisha.
Basi kama unapafahamu, naomba unisaidie kunipeleka kwa haraka, nina shida ya muhimu sana.
Una kitu cha kutoa?
Sijakuelewa. Kitu cha kutoa nini tena?
Yaani ukienda kuchukua pesa kwao, lazima uwe na kitu ambacho kina thamani ya pesa utakayochukua au zaidi ya pesa uliochukua, pale ndo utapata pesa.
Sawa, nimekuelewa, ila
Ila nini?
kwa heri.
Nasikia umepeleka mpangaji wako mpya kwenye nyumba isiyohitajika.
Unajua unanistua. Hizi habari weka kwambia nani? Alafu sasa naanza kupata picha, kumbe hizi habari zitakuwa hapa mtaani zimezagaa sana. Unajua kuna kitu najiuliza, hivi ni nani ambaye anaweza akawa anazisambaza hizi habari?
Kwenye hii dunia ya sasa, usitake kujua watu wanapata wapi taarifa mbalimbali. Kumbuka tunaishi kwenye ulimwengu wa teknolojia zaidi, au umesahau? Ila hata hivyo hujafanya vibaya, umefanya vizuri sana,
Hivi nimekusikia vizuri ama nimekusikia vibaya? Umesema kwamba nimefanya vizuri sana. Nimefanya vizuri kuhusu nini tena?
kwa sababu umepeleka changamoto kwenye maisha ya watu ili wajue kwamba kwenye huu ulimwengu kuna watu wanaishi wenye tabia tofauti tofauti. Hivi unaamini kwamba kuna watu hawaamini kwamba kuna watu hawapati milo mitatu kwa wakati? Na hivi unaamini kwamba kuna biashara za uchangudoa zinaendelea, lakini baadhi ya watu hawajui kabisa? Unaamini hilo swala?
Ni kweli kabisa dada, najua kama hicho kitu kipo kwa sababu ndo sehemu ya maisha yetu wanadamu, eh? Hasa kwenye jamii yetu ya Kiafrika. Lakini ujue kwa tabia alizokuwepo nazo huyu mpangaji ambaye tunamuongelea hapa, ni tabia ambazo ni hatarishi sana.
Ujue nahisi itafika wakati wenye nyumba watashindwa kunipa dhamana mimi ya kusimamia nyumba zao. Unajua sisi tunaaminika sana. Uaminifu ndo msingi wetu wa kazi zetu. Kwa kama nitaendelea kuwa na wateja wa design hii, ina maana mimi itanipunguzia sifa. Lakini kitu kingine pia nahisi nitakosa hata nafasi ya kupeleka wapangaji kwenye nyumba za watu wengine.
Sasa kwa nini iwe hivyo? Hebu acha kujihukumu basi, ilhali haujahukumiwa.
Unajua lazima uweke wasiwasi dada. Unajua kuna vitu vinatokea duniani vinampa mtu wasiwasi. Ndicho kinachonisumbua. Lakini basi sawa. Mimi nimekuelewa. Nilisikia kwamba wewe nyumbani kwako una wadada wengi sana ambao unaishi nao pale. Sijui unaweza ukanitafutia mdada walau hata mmoja ambaye tayari akili yake iko matured, eh? Anayejielewa, anajitambua, mwenye adabu zake, lakini pia awe na kipato cha kuweza kulipia kodi ya mwaka mzima. Akiwepo utakuwa umenisaidia sana, ili nimchukue aende akamreplace yule mpangaji anayesumbua pale, kwa sababu changamoto ni pesa yake tu ya mwaka mzima aliyoilipa.
Yes, wapo ninao tena wenye uwezo wa kulipa pesa hiyo unayohitaji hata na zaidi, ila sidhani kama kuna umuhimu sana mimi kukupatia huyo mpangaji.
Dada, sasa kwa nini inashindikana eh? Ilhali mimi na shida na wewe umeniambia unao hao wadada ambao wanaweza kulipia mwaka mzima. Kwa nini inashindikana sasa?
Kwani Shaka, maji ya chumvi na maji ya baridi ukiyaweka kwenye jaba au pipa yanaitwaje?
Swali jepesi sana hilo, naamini hata mtoto mdogo angeweza kujitolea jibu. Mimi najua yote hayo yataitwa maji.
Sasa kama ni hivyo, sidhani kama kutakuwa na utofauti kati ya huyo mpangaji mliye naye ambaye anawachachafya na huyo ajaye. Huenda huyo ajaye akawa wa moto zaidi kuliko huyo wa baridi ambaye anawasumbua sasa hivi.
Ehe, hapo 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 Shaka. Hivi Shaka, ni kitu gani kile umeniletea?
Hem, subiri kidogo dada, eh? Sasa kwa nini unakuja unaongea? Yaani tulivyokutana hapa si kwamba tuna ugomvi eh? Yaani hata salamu hamna. Shaka hapo hapo. Uone hata kama nimeongozana na mke wangu hapa, wewe unajua tunaenda wapi mimi na mke wangu eh? Wakati mwingine basi tuwe hata tunaheshimiana. Isitoshe kwamba mimi ni dalali ukanichukulia poa hivyo hivyo tu. Yaani umekuja kana kwamba umekuja kushika ugoni.
Akikuheshimu huyu mwanamke wako inatosha. Aya, mimi nikuheshimu mimi mkeo? Labda tu nikwambie, yani tunapoelekea sikufichi kabisa Shaka, yani naenda kuiona dunia hii ni chungu kabisa kwangu.
Unajua wanadamu watu tunatengeneza mazingira ya baadaye kuja kumtupia lawama Mwenyezi Mungu. Sasa ghafla wewe unasema kwamba dunia unakwenda kuiona chungu. Huu chungu wa hii dunia unatokana na nini upande wako?
Hivi wewe ni wakuniletea mimi mpangaji mwenye tabia za ovyo kama yule? Mpangaji malaya, mdangaji, ana tabia mbovu, anavusha wanaume kila kukicha ndani kwangu. Na unajua kabisa mimi ninaishi pale na mume wangu. Kwenye hili kuna mambo haya mawili yanaenda kutokea: mimi kufungwa na kuongezewa idadi ya miaka au kunyongwa kabisa.
Mke wangu, samahani kidogo. Unajua ninavyokuambiaga kwamba kwenye kazi zetu kuna changamoto nyingi ya aina ya wateja tunaokutana nao. Sasa moja kati ya tabia za wateja ambao huwa tunakutana nazo ndo kama hizi hapa. Kwa hiyo samahani sana, najua inawezekana haya mazungumzo yakakukera, ila naomba unisamee mke wangu.
Usijali mume wangu, mimi mbona nakuelewa, yaani usiwe na hofu kuhusu hilo.
Kweli eh? Basi sawa, asante. Sasa hem, tuongee vizuri eh? Ni kipi hasa ambacho kinafanya wewe ufike hatua hii? Yaani changamoto ni nini mpaka wewe ufike hatua ya kuzungumza maneno yenye ukali kiasi hichi?
Imefikia wakati mpaka mimi na mume wangu hatuogi kwa wakati. Choo changu anakigeuza gesi. Shaka, hivi ule ni uchafu wa namna gani? Si uchafu ambao umepitiliza kabisa. Wewe mpumbavu, unaona cheka kitu gani? Unaona? Unaona mke wako alivyo hana na adabu. Ninachekesha. Sikiliza dada, naomba kuwa na adabu tunapozungumza sisi, na ukae ukijua mimi ndo bosi wa huyu mwanaume wako na mimi ndo ninasababisha wewe upate ugali. Kwa hiyo kuwa na adabu.
Sasa basi, samani kidogo, naona kama umetaka kumuingiza mke wangu kwenye ugomvi ambao umuhusu. Samani, hem, tuongee mimi na mimi, si ndo dalali wako? Mimi si ndo ambaye natafuta wateja kwenye nyumba yako? Hem, tumalizane mimi na wewe, mke wangu hata yamhusu, naomba tu usimkolomee.
Iko hivi, utakuwa una wivu na mme wako wewe, na itakuwa unamuonea wivu huyu binti ukiamini kwamba atatembea na mme wako. Hizo ni fikra potofu ambazo wewe unazo. Naamini hizo ndo ambazo zinaleta huu mgogoro na hizi kelele.
Alafu we mpangaji, wakati mwingine mambo mengine unakera bwana. Hizi tabia za kubishana bishana na mke wangu mi sipendi. Yule mama mwenye nyumba yako bwana, lazima umheshimu.
Kwanza mke wako hana akili,
Nini?
alafu ni mjinga kama wajinga wengine. Hivi yeye anadhani mimi naweza nikakupatia uloda wewe? Ina maana hajiamini kiasi hicho, si ndio?
Kwa hilo sina uhakika nalo sana, maana nyinyi wanawake wengi huwa mnajiona mahodari sana katika masuala haya ya mapenzi. Imefikia wakati hata sisi wanaume sasa tunaamini kwamba nyinyi nyote ni wajuzi tu katika haya mambo ya faragha.
Kwangu mimi ni gusa unase baba.
We.
Ukijaribu tu kugusa unanasa. Mimi nimefundwa nikafundika, mtoto nimeambiwa nikaambilika.
Mashallah.
Kama unataka niambie, nikakupatia hata cha mkwezi ukajaribu, ili uthibitishe mwenyewe kama yaliyomo yamo au hayamo.
Wasema kweli?
Mimi siwezi nikakudanganya.
Kwa hiyo na mimi inawezekana kupewa hicho unachowapa hao wengine, maana ujue mimi mwenzio eji imeenda ujue. Alafu wewe unaonekana mtoto mbichi na ushazoea kuwapa hawa wanaojiita damu changa. Kwa na mimi nikitaka napata.
Wewe usiwe muoga, hii ni mali ya umma, kila mtu anayestahili anapata.
Yalla. Wewe.
Kwa hiyo usijali na hizi ndevu zako, mke wako hata kujali. Kwa hiyo.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayo ishi amani hakuna kabisa.
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko.
Dada samahani, hivi una akili sawasawa kweli zimetimia au kuna kitu hakiko sawa?
Tufanye mimi chizi kichaa tena mwehu kabisa. Haya, ndugu daktari bingwa wa magonjwa ya akili, utanipatia tiba gani? Maana tayari nimeshakuelezea matatizo yangu.
Msaada wangu ni bora ujipeleke Mirembe mapema kabla hujapelekwa huku umefungwa kamba.
Tena unisikilize kwa makini. Ukiona jambo lolote linatokea katika maono ya kawaida, ujue halijafanywa kwa bahati mbaya, isipokuwa limekusudiwa tena kwa sababu fulani. Sasa huu kichaa wangu ndio ulifanya nije pale na kuongea dhidi ya yote, fanya nije na kubwata pale kama mbogo. Kwanza huo ujasiri wa kusimama na kuongea na mimi maneno kama unautoa wapi? Au unahisi mimi naweza nikatembea na kile kikaragosi cha dalali mimi?
Nilijua utakuja kuniomba msamaha, kumbe ndo kwanza unazidisha. Kumbe wewe ni chizi eh?
Hivi wewe, yani wewe unaweka wivu na mimi kwa sababu ya yule mwanaume? Unahisi yule mwanaume mimi ni type yangu? Wewe mnaendana na ndio maana mko wote, lakini sio mimi. Mpumbavu ni.
Kwa kuwa umeamua kuishi kwenye nyumba za watu kama mpangaji, hauna budi kufata sheria, taratibu na kanuni za wenye nyumba na kujitahidi sana kuepuka migogoro, ugomvi na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikaleta mkanganyiko wewe ukiwa unaishi pale kwenye nyumba zao. Na kama utaamua kuishi kwenye misingi hii ambayo nayokuambia, ina maana hii itaweza kuleta sifa kwetu sisi madalali ambao sisi ndo huwa tunahangaika kuwatafutia nyinyi nyumba za kupanga.
Kwa hiyo wenye nyumba wakiona wewe unaishi kwenye maadili, unaishi kwa amani, unaishi kwa kufata kanuni, sheria na taratibu za nyumbani kwao, sifa watatupa sisi. Ni tofauti kabisa na ukifanya tofauti na hichi ninachokuambia.
Hivi Dalali Shaka, mimi pale naishi kwa kutoa hela yangu au naishi kwa kuomba msaada?
Unajua inawezekana ukawa umeninukuu vibaya dada. Mimi najua kabisa kwamba wewe unaishi pale kwa kutoa pesa na naheshimu kabisa uwepo wako pale wewe ni kwa sababu ya pesa zako na wala sio kitu kingine. Hilo nalitambua na naheshimu kabisa.
Sasa iweje unataka mimi niishi wanavyotaka wao na sio mimi niishi ninavyotaka mimi?
Dada, naomba unielewe. Unajua mama mwenye nyumba hafurahishwi na tabia zako, hafurahishwi kabisa na mwenendo wako unauendeleza pale, na hii inampelekea wewe na yeye kuwa kama kuna sintofahamu inayoendelea pale katikati. Nilikuwa naomba tu ujitahidi basi kupunguza hizo tabia ambazo hazimpendezi, na kama sio tu kuzipunguza, ufanye kuziondoa kabisa, zisiwe sehemu ya maisha yako. Mimi naamini ukifanya hivyo ni kutengeneza amani ya wewe na yule mama mwenye nyumba, na utaishi muda mrefu pale, ukizingatia ni nyumba nzuri yenye hadhi ya kuishi wewe.
Hivi wewe Dalali Shaka, wewe una akili kweli wewe? Yaani wewe ni mjinga. Madalali wenzio wote hapa mjini huwapa haki sawa kati ya mpangaji na mpangishaji, ila mi naona wewe unamtetea yule mpangishaji, na wakati mimi ndo nilikutafuta wewe nikakwambia nahitaji chumba chenye uhuru na maisha yangu, na nilikwambia kabisa pale nilipokuwa naishi, nilikuwa naishi kwa ustazi, nilikuwa sipo huru na mambo yangu, na ukanipa sharti, ukaniambia nilipie mwaka mzima 360,000. Mimi nilikimbia mbio mbio kutafuta hiyo 360,000 ili nikulipe wewe niweze kupata chumba chenye uhuru na maisha yangu. Hivi unajua nilipata shuruba kiasi gani kupata hiyo hela? Wiki mbili mimi sichuchumai, sikojoi, sifanyi kitu chochote, huku kumevimba, kunauma. Alafu sasa hivi unataka kunishauri ujinga. Sasa naona unataka kuvunja mkataba. Naomba unirudishie pesa yangu 360,000.
Sasa dada, mbona unafanya kazi yangu inaniwia ngumu? Unajua mpaka nashindwa sasa kuelewa hii tatizo mimi nalitatuaje ujue. Basi sawa, ngoja nione nitafanyaje. Lakini pia nilisikia wewe ulikuwa unakitumia choo cha pale nyumbani kwa ajili ya kutoa huduma ya kingono, na ulichukua muda mrefu sana kiasi kwamba matumizi mengine hayakuendelea zaidi ya matumizi yako wewe tu. Na kama nilisikia vibaya kwamba kuna wanaume zaidi ya watatu ambao walikuwepo pale wamepanga foleni. Alikuwa anaingia mmoja, unampa huduma, anatoka, anaingia mwingine, unampa huduma, mpaka yule watatu pia aliingia, ukampa huduma. Sasa hizi taarifa zikawa zinanipa mkanganyiko mkubwa sana. Unajua, nilifikiria sana, hivi inawezekana kukawa na ukweli juu ya hizi taarifa nilizokuwa nimezisikia?
Kwangu mimi hiyo ni sehemu ya maisha yangu na ni sehemu ya kazi yangu pia. So hapo mi sioni cha ajabu ambacho kinawazuzua nyinyi.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoisha.
Maana mkeo alikuja hapa kaja kuniomba pesa. Hivi unaweza kuniambia ana shida gani na hizo pesa? Maana kwa ninavyojua wewe una uwezo wa kumpatia akakidhi mahitaji yake.
Waswahili bwana. Ni kweli mlio wengi sana mnaamini kwamba mimi ninazo hizo pesa za kutatua matatizo yangu yote, lakini ukweli ni kwamba haiko hivyo, iko tofauti sana na mawazo yenu.
Hebu acha kuchekesha watu. Kwa unataka kuniambia wewe 360,000 anakushinda? Ungempatia tu mkeo akidhi shida zake.
Kwani wewe amekwambia ana shida nazo gani? Maana mnavyoonekana ni kama vile mmeongea mengi sana.
Wala hata sijamuoja na wala yeye hajaniambia anataka kwa ajili ya nini.
Sasa ulishindwaje kumpatia hizo pesa? Maana kwa ninavyokufahamu wewe, mshangazi wewe bwana, hapa mjini vijana wengi sana unawalea, Tena na unawapatia pesa bure bure tu, na hicho kiasi ni kidogo sana alichokihitaji mke wangu. Ni wazi kwamba hushindwi kumpatia hicho kiasi cha pesa bwana.
Wala hujakosea, kweli pesa ninazo, ila huwa sitoagi pesa bure bure. Pesa haiwezi kutolewa kirahisi hivyo. Natoa pesa ili nilipwe utu. Wakati mwingine hata huo utu nautoa ili nipate pesa.
Hebu ngoja kwanza, unamaanisha nini? Maana sijakuelewa.
Sasa watanielewaje? Maana wewe umeanza kulisifia shoka kuukata mti, hali ya kuwa huyo aliyeshika hilo shoka katumia nguvu kubwa sana kuukata huo mti.
Kaka Jinga, mkeo aliniagiza na alihitaji nimsaidie kumtafutia mpangaji pale nyumbani kwako. Sasa na aina ya mpangaji aliyokuwa akimhitaji ni mpangaji ambaye anaweza kulipa mwaka mzima. Lakini mimi kama mimi nilijitahidi sana kufanya jitihada zangu, jaribu kuzunguka huku na kule kutafuta mpangaji ambaye yeye anamhitaji, lakini nilifeli kiukweli. Akaniambia nijitahidi nitafute mpangaji ambaye atakuwa tayari kulipia miezi 12, na maana mwaka mzima. Lakini nimejitahidi sana kutafuta mpangaji wa aina hiyo, sijafanikiwa. Na nilichoambulia ni kupata wapangaji ambao wako tayari kulipia miezi 5 mpaka miezi 6, na nimepata wapangaji wawili. Kwa hiyo hizi taarifa naomba tu mfikishie mkeo.
Ndugu yangu mimi hili swala nilijua tu kwamba lazima liwe gumu. Hata yeye mwenyewe mke wangu nilimwambia, kutokana na huu ukata wa maisha, maisha sasa hivi magumu, kumpata mpangaji ambaye atalipa mwaka mzima, yaani hilo swala ni gumu, ni gumu ndugu yangu, hilo swala gumu.
Ni kweli kaka. Unajua hichi kitu hata mimi pia nimekihakikisha kama dalali, kwa sababu nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu kutafuta mpangaji wa aina anayotaka mke wako, lakini kihalisia nimeshindwa. Unaona, sasa siwezi kubishia kile ulichokisema, lakini kaka, wewe sasa hapa unamsaidiaje mke wako? Kwa sababu tayari inaonekana mke wako ana shida sana.
Mi sina cha kumsaidia. Haya mambo mimi nayaacha yaende kama yalivyo. Unajua bwana Dalali Shaka, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Mwenyezi Mungu hawezi kukuletea mtu tu bila sababu ya msingi. Hivyo naamini hata yule binti aliyekuja kupanga pale kwangu, Mwenyezi Mungu kamleta yule, kuna sababu za kumleta.
Ni kweli nakubaliana na wewe, lakini sasa kaka Jinga, unajua inaonekana kabisa mkeo kama anamchukia sana huyu mpangaji.
Inawezekana, lakini bwana tusiingie sana katika masuala ya wanawake. Unajua masuala ya wanawake au ukiyafuatilia fuatilia sana, mwisho unajikuta unaingia katika mtego wao.
Ni kweli, ni kweli kabisa, lakini kuna kitu sasa hapa naanza kukung'amua taratibu taratibu. Naanza kuona kwamba itakuwa mkeo ameshaanza kumuonea kijiwivu huyu binti.
Hilo lipo, ila unajua nini Dalali Shaka, mi nafikiri wewe ungeendelea kutafuta huyo mpangaji ambaye anaweza kulipa kodi ya mwaka mzima.
Ndio.
Hayo mengine achana nayo tu.
Sawa, mimi sina neno, nitajitahidi.
Basi poa.
Haya.
Unajua, nikikuangalia na vitu unavyofanya ni tofauti kabisa na wewe ulivyo.
Vitu gani unavyozungumzia?
Nakumbuka mara ya mwisho nimekuona ukipanga foleni chooni kwangu ili ukashiriki mapenzi.
Kwa hiyo kilichokushangaza wewe na kukustaajabisha ni mimi kufanya mapenzi chooni ama?
Hivi unawezaje kutembea na msichana kama yule? Msichana mchafu kiasi kile, malaya hafai kabisa, pengine hata ameshajikatia tamaa ya kuishi. Unawezaje? Na kati wewe ni mwanaume ambaye umekamilika kwenye kila idara.
Sikiliza nikwambie dada, lazima uelewe wewe na wanawake wenzio kuhusiana na swala zima la wanaume. Unajua wanaume wengi sana ukifikia kwenye swala zima la tendo la ndoa huwa hatupendi usumbufu. Sasa tunapoona sehemu kuna usumbufu, lazima tutafute sehemu ambayo kuna urahisi. Kwa hiyo ukizungumzia yule binti, ni mtu ambaye mimi inanihitaji kuwa na pesa tu ambayo hata sio nyingi, ili niweze kuipata huduma kwa wakati. Sasa unafikiria kwamba huyo mwanamke anaweza akawa na thamani kiasi gani kwangu? Yaani unapomzungumzia yule binti unatakiwa umzungumzie kwa heshima na adabu, kwa sababu ni mwanamke ambaye amebeba dhamana ya wengi sana. Nafikiri ulishuhudia na kuona njemba ambazo tulikuwa tumesimama pale tukisubiri huduma yake. Ile inadhihirisha kuwa yeye anachokifanya ni kitu kikubwa sana na ni muhimu kwa wanaume wengi. Kwa hiyo unatakiwa uheshimu.
Hivi unafahamu kwamba pale amepangiwa na mtu?
Hilo halinihusu mimi, kwa kuwa mimi naipata huduma ninayohitaji kwa wakati. Kwa hiyo haiwezi kunishughulisha kwa lolote.
Safi sana. Basi labda tu nikupe taarifa tena, ikibidi ukawaambie na hao wapanga foleni wenzio, pale ataondoka muda sio mrefu, yupo anatafutiwa kodi yake.
Yaani hivi mnajikutaga nani nyie ambao mmebahatika kumiliki hivi viota? Mbona mnakuwa na mambo ya kishamba sana? Sababu zipi ambazo zinawapelekea nyinyi mpaka mumrudishie kodi yake ili aweze kuhama pale eh? Huo ni ushamba. Alafu wenye nyumba wengi mimi nawashangaaga, mnakuwa na masharti ya ajabu ajabu eh? Mtu asifungulie mziki kwenu shida, mtu asipike chakula kikanukia kwenu tabu. Hivi kwa nini mnakuwa hivyo? Achaneni na huo ushamba bwana. Maisha ni huru na kila mtu ana uhuru wake. Hebu jaribu kumpa mtu uhuru wake binafsi. Mnakuwa na roho gani? Hizo ni roho za kichawi. Achaneni nayo hayo mambo, huo ni ushamba.
Mpenzi wangu, ukisikia nimehama pale usishangae.
Kitu gani ambacho kinaweza kukuhamisha pale, ili hali pale toka tumepanga sidhani kama umemaliza hata mwezi mmoja? Na usisahau kuwa pale tumelipa kodi ya mwaka mzima 360,000. Sasa iweje unanipa angalizo kuwa muda wowote unaweza kuhama? Kuna shida gani? Je, haufanyi kazi za pale ndani kwa wakati?
Usafi nafanya, lakini tangu niingie mle ndani hajawahi kunionyesha kufurahia ujio wangu. Kiufupi ana chuki na mimi na sijui chuki yake inatokana na nini.
Ujue wakati unaniambia kwamba umepata chumba, niliamini upo sehemu salama, na nilipokupa pesa kwa ajili ya kwenda kupanga, niliamini utaishi sehemu kwa uhuru kabisa bila kuhangaika hangaika. Mara ya kwanza ulikuwa unaishi kwenye ile nyumba ya ustazi, ukasema sasa unahitaji nyumba ambayo isiyofungamana na masuala ya dini dini, yani uwe huru. Lakini sasa unakuja kunipa taarifa nyingine za namna hiyo, nashindwa kukuelewa. Kuna kitu gani kilichojificha hapo?
Mimi na imani ni chuki zake tu, ila alivyoniambia mimi niondoke, nikamwambia hakuna shida, anitafutie pesa yangu anirudishie ili niweze kuondoka.
Je, amekwambia hizo pesa anakurudishia lini?
Hajaniambia siku wala tarehe, yaani kiufupi hajaniambia ananipatia lini.
Vizuri, kama utarudishiwa pesa zako zote 360,000 sawa, kwa sababu wao ndo wanavunja mkataba, na nisingependa urudishiwe robo au nusu, kwa sababu pesa hizo hizo utakazozipata pale baada ya kurudishiwa ndizo ambazo zinaweza kukusaidia kwenda kupanga sehemu nyingine. Kwa hiyo zisiwe pungufu tafadhali, kwa sababu wao ndo wanaenda kukuvunjia mkataba wako. Tumeelewana?
Ndiyo, nakuelewa.
Kuna jambo lolote lingine ambalo unataka kuliwakilisha?
Hapana, nilikuwa nataka tu nikwambie hivyo ili ukae ukijua.
Basi unaruhusiwa kwenda, hayo mengine nitakufuata geto kwako.
Nimeambiwa na mwenye nyumba yako kwamba umeshindikana na hakuhitaji tena pale kwake, anataka uhame. Unaweza kuniambia umefanya nini cha mno?
Hakuna jambo la maana ambalo nimefanya, ila wao hawanipendi kutokana na ila zao.
Sawa, ndo nahitaji ukijua ni kitu gani hicho, maana anaonekana ana chuki kubwa sana, hakuhitaji, yani hataki hata kukusikia. Naomba nijue hilo ambalo lilopelekea mpaka yeye kuto kukuhitaji, mpaka anadiriki kutaka kurudishia pesa zako. Ni kitu gani hicho cha mno?
Unajua dada, mi pale naishi kwa maslahi, nalipa kodi, nalipa umeme, nalipa maji, lakini wao mambo yangu wanayafuatilia sana, yaani wananinyima uhuru wa kufanya mambo yangu.
Kwa hiyo hapo ulipo uko tayari kuhama muda wote kuanzia sasa?
Nipo tayari hata sasa hivi. Alafu wewe hili swala umelijuaje?
Mi mtu mkubwa sana hapa mjini, kwa hivyo vitu vya kawaida sana, usitake kujua nimejuaje, ila tu wakati unahangaikia hilo swala lako, ukikwama nitafute. Mimi na mabinti wa namna yako wewe kibao tu naishi nao pale. Mambo marahisi, yani utaishi maisha mazuri, huenda hata usizipate hizo kero ambazo unazipata sasa hivi.
Mume wangu, sasa kwa kuwa wewe umeshindwa kunisaidia kuhusu swala la kupata kodi ya huyu dada, mimi naomba uniache. Nitatumia akili zangu za kike kufanikisha ili nipate tu kodi ya huyu dada.
Usitake kunichanganya hapa mke wangu. Mimi na wewe ni mke na mume, na kila jambo ambalo tunalifanya katika nyumba yetu huwa tunafanya kwa kushirikiana na kushirikishana. Sasa mke wangu, wewe ni jambo gani hilo ambalo unataka kwenda kulifanya ili upate kipato cha kumlipa huyu dada hiyo 360,000 zake ambacho mimi wewe nisikijue? Hebu niambie kwanza, nishirikishe nikijue kitu gani hicho.
Wewe si umekataa kulipa? Niache mimi nitumie akili yangu mwenyewe nilipe kodi ya huyu dada aondoke, kwa sababu mimi ndo nayeteseka. Wewe naona unafurahi
Lakini mke wangu, mimi sijakataa, nimekwambia sina. Tofautisha vitu viwili, sitaki na sina. Mimi sijasema sitaki, nimesema sina. Na sio tu kwamba sina, pia siwezi kuipata hiyo hela kwa sasa hivi, na sina hata huo mpango wa kuipata. Hivi mke wangu, jua linavyowaka kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni bado linaonekana kama jua la utosi. Hiyo 360,000 mimi naitolea wapi? Alafu pia wewe ni mtoto wa kike mke wangu, eh? Huo ukike ambao unataka kuutumia ni upi huo ambao unaenda kukupatia hiyo pesa?
hivi? Wewe unadhani hauna pesa wewe? Au unahisi mimi sijui? Wewe utakuwa ushaanza kumtaka yule dada, ndio maana bado unang'ang'ania awepo pale ndani. Kwani mimi huwa sioni? Ukienda kuoga na yeye yuko nyuma nyuma anapanga foleni. Siku ile na penyewe wewe umo ndani unaoga, mnakaa mnachunguliana. Sasa ni nini kile kama sio kumtaka? Ndio maana haukubali kufanya njia yoyote ili tupate kodi yake aondoke pale ndani.
Swala la mimi kwenda kuoga na yeye akanifata, mimi nakuwa sijui mke wangu, nashtukia tu ndo mtu huyu hapo. Sasa mimi kwani mimi ni mfalme Njozi kwamba nikienda mbele naona kinachotokea nyuma yangu? Na inapotokea tu kwamba bahati mbaya ndo nshekwa ndo nshemuona, yani ndo nakuwa nshemuona, inakuwa kama vile fahari ya macho haifilisi mtaji. Bahati mbaya tu, kwani ndo nikiona ndo naondoa au ndo nimefanya nini? Si nimeona tu bahati mbaya, lakini mimi sijihusishi na chochote na yeye, mi sijui chochote kuhusu yeye, umeona? Ila tu bado mke wangu, hicho unachokwenda kutaka kukifanya, maana umeniambia unataka utumie ukike wako ili upate hiyo pesa ya kumlipa huyu binti aondoke. Huo ukike wako unaotaka kuutumia ni upi mke wangu? Niambie na mimi nijue. Nini mumeo ati?
Mimi sitaki malumbano na wewe. Nitatumia akili yangu nipate kodi ya huyo dada tuweze kumpa aondoke pale nyumbani kwangu. Basi.
Nilijua tu lazima utarudi, maana kwa jua hili lilivyokuwa kali, hakuna mtu mwenye uwezo wa kukupatia hiyo 360,000 kirahisi rahisi tu. Na hata kama ukitaka kukopa, lazima uwe na kitu chenye thamani kubwa kushinda hiyo hela ambayo unahitaji. Haya, niambie shoga yangu, leo umekujaje kujaje?
Nimekubali kufanya ulichoniambia.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo, mimi si ndo mwenye shida, nitafanya nini sasa?
Oh. Je, unapiga miguu yote miwili?
Una maana gani?
Hebu ngoja kwanza, nakuja. Halo. Vipi mshua, kwema huko ulipo?
Yes, niambie dada Aisha.
Kuna pisi moja hapa, pisi kali sana, ila ni mke wa mtu, ana shida ya 360,000.
Ana shida na pesa 360,000. Umeshamweleza kila kitu kwamba anataka nini?
Nimempanga kila kitu, kwa hiyo mimi nakusikilizia wewe tu, unasemaje? Nimpe namba yako akupigie umalizane naye, sio?
Anapiga miguu yote miwili, manake hiyo pesa ni nyingi.
Sina uhakika sana, ila kwa dunia ya leo siamini kama kuna binti anashindwa kufanya kitu kama hicho. Na kama hatoweza, bila shaka utamfundisha kama unavyofanya kwa wengine. Ujue na kujua wewe ni kati ya wale watu wanaopenda kitu roho inapenda.
Ah, mpe namba zangu sasa.
Oh. Haya poa, ila usisahau kunipa changu mara baada ya kumalizana naye.
Mimi nikishamalizana naye usio na wasiwasi, mimi nitakupa pesa yako. Si unajua tena kama tunavyofanyaga hapa mjini hamna cha bure.
Tayari nishaongea na mshua. Kwa hiyo hapo kazi kwako, nikupe namba ya simu then umcheki mkamalizane.
Sawa.
Mcheki. Mpigie sasa hivi maana yuko busy na mambo mengi sana. Ukilemba shauri yako.
Mambo vipi?
Poa tu, nimepewa namba yako na Daisha. Nina shida na wewe.
Karibu, ulikuwa na shida gani?
Nina shida na pesa 360,000. Ni muhimu sana kuipata leo hii kakaangu.
Hakuna shida. Bila shaka ulishaambiwa kila kitu na huyo ambao umemzungumzia. Kwa kifupi pesa ipo, 360,000 utaipata. Lakini mimi sikopeshi pesa. Yaani nipe nikupe, tunamalizana, mimi nakupa pesa yako yote kesho.
Niliambiwa na Daisha. Lakini kwa nini tufanye ngono ndo unipe hiyo pesa?
We binti, iko hivi. Mimi pesa zangu sizitoi kwa njia ya maneno pekee. Siwezi. Nadhani kila mtu anajua kutokana na maisha tulionayo, hela imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo nikupe tu bure bure? Hapana. Yaani kama hauwezi, ni bora tuliache hilo jambo. 360,000 sio pesa ya kuzungumzia kwenye maneno tu. Tunaenda tunafanya, mimi nakupa chako. Alafu sasa kila tendo lina gharama yake. Hiyo 360,000 lazima uwe na uhakika wa kupiga miguu yote miwili.
Kupiga miguu miwili?
Yes. Lazima uwe una uwezo huo. Tofauti na hivyo kwangu mimi inashindikana, haiwezekani.
Ndo kufanya nini? Mbona mimi siwaeleweni?
Maana kupiga miguu yote miwili ni kushare kote kote.
He? Kwa nini iwe hivyo? Mi siwezi bwana.
Sawa, kama hauwezi basi ghairisha tu na hilo jambo liishe. Unaweza kutafuta pesa sehemu yoyote unayojua wewe kama imeshindikana. Sio lazima sana. Wenye mahitaji na hicho kitu wanajitoa mwanga na wanatekeleza hilo jambo, na mwisho wa siku kila kitu kinaenda sawa. Sasa kwa nini wewe ujione kwamba hauwezi wakati mimi naamini wewe ni mtoto wa mjini? Unashindwaje?
Ila kaka, si unisaidie tu jamani. Mimi huo mchezo sijawahi kufanya. Kama ingekuwa sehemu ya kawaida tu ambayo nimeizoea hapo sawa. Ila huko kwingine mimi naogopa.
Ngoja nikwambie, kila kitu kilicho kwenye mwili wako kinahitaji kutumika. Hey, alafu siku hizi kuna vilainishi, kuna vitu ambavyo vinarahisisha na unakuwa na Wasiwasi gani wakati hilo jambo linafanywa kwa kubembelezana, wala sio ugomvi? Shida nini sasa? Mimi nitafurahi sana kama nitakuwa mtu wa kwanza kwako, na huenda dau likaongezeka baada ya mimi kuanza na wewe. Sio kila kitu watu wameanza afu mimi ndo niwe wa pili, wa tatu, wa nne au wa 40. Haiwezekani bwana. Kwa hiyo mimi nitafurahi sana kama nitakuwa wa kwanza kwako, na usiwe na wasiwasi, kuna vilainishi vingi sana ambavyo vinaweza kurahisisha hicho kitu. Hutaona maumivu, mimi nitakubembeleza.
Sawa, nimekubali, ila